Kuwa na marehemu alikuwa akienda hospitali. Awali alikuwa Dar es Salaam akiendelea na maisha yake kama kawaida. Baadaye akawa pale Muhimbili baada ya kuona afya yake kidogo imeenda isivyokuwa inatakiwa yeye alivyokuwa akijisikia. Kapata matibabu hasa ni kama wiki mbili, na baadaye akatoka akarudi sehemu aliyokuwa anaishi. Amekaa wastani kama wa miezi miwili takriban, lakini pale alitaka kurejea tena huku nyumbani aone wanaukoo na kuhusika vile vile na mambo fulani fulani ya wanaukoo, lakini hakufika kama alivyokuwa amefikiria, sababu alifika afya yake ilikuwa sio nzuri. Na baadaye sasa kukaa na wanafamilia wakaonela kwamba basi wamshawishi na aonelee kwamba afya yake ipimwe, na kweli alipimwa vipimo maalum maeneo husika ya wapi Nyegezi pale nafikiri. Basi wakagundua nini kilichokuwa kinamsumbua. Figo zake zilikuwa zimefeli, lakini madaktari matibabu vile vile walisonga mbele kusumbukia afya yake, hivyo walimuingiza Bugando moja kwa moja. Alikaa kama wiki mbili. Mwili yake ukarejea kuwa kaunafuu kiasi fulani, lakini basi akaja kwa kaka yake ambaye naongea mimi hapa, akaja kukaa na mimi na pamoja na familia kwa ujumla, familia ya baba yetu Lunyalula Lupande Kidola. Tabibu alikuwa madaktari walikuwa wanakuja kumuona, na wakati mwingine walikuwa wanahusika kuja kutoa ushauri wa kitabibu, na alikuwa anaendelea na dawa zake ambazo alitoka nazo Bugando. Ndugu yetu kwa kifupi tu kwamba asubuhi ya saa 4 basi ndugu yangu kwa kweli aliniaga dunia. Aliniacha mengi ambayo ilikuwa kwamba ni mdadisi, lakini basi Mungu akawa amependa kuliko mimi nilivyokuwa nikimpenda mwenzangu niendelee kujua ramani yake ikoje. Basi akawa ameaga dunia. Baadaye basi tumekaa na mwili wake, ilipofika kwenye saa 10 basi tukamchukua kwenda naye kumweka kumuhifadhi pale Kahangara. Kahangara ipo wilaya hii hii ya Magu mkoani Mwanza, na ndipo mwili wake ukahifadhiwa pale, na ndipo